Naam, karibu Official Ziggo Survey and Construction. Leo tutaongelea kwa upande wa kuweka timanzi ukutani kwa ajili ya upigaji wa plaster. Sasa hapa kuna setup ambayo nilikuwa nimeiandaa. Setup yenyewe ndo kama hii hapa. Kuna nondo nne ambazo nimepiga. Nondo ya kwanza iko hapa, nondo ya pili iko pale kwenye kona, nondo ya tatu iko pale na nondo ya nne iko hapa hivi kwenye kona. Kama unavyoona kwenye hizi nondo nimepiga hizi kamba. Hizi kamba ndo setup yetu nzima kwa ajili ya uwekaji wa timanzi. Kwa hiyo nitaielezea kwa ufupi jinsi gani tunavyoweza hii setup inatumika vipi kwenye kuweka timanzi ukutani. Lengo la kuweka hizi timanzi ukutani ni kuweza kukupa wewe mota ya plaster. Kama unapoenda kupiga plaster, mota yako inatakiwa iwe ina unene wa kiasi hichi hapo. Kwa sisi hii moli ambayo nimetumia hapa, sisi unene wa plaster yetu ulikuwa ni sentimita 2. Sasa tutakuja kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiseti hii mpaka tukaipata sentimita 2 kote kwenye ukuta wetu. Sasa tunaanzia hapa. Kama ilivyo ada, tumesema tumepiga hizi pointi zikiwa nne. Mimi nataka kuifafanua nikiwa nimesimama kwenye hii point moja ili tuweze kuelewana vizuri. Sasa point yetu sisi ni hii hapa. Sisi tuliamua kukadiria kuacha interval ya kutokea ukutani hapa mpaka kufikia kwenye nondo pakiwa pana sentimita 40. Kwa hiyo hii distance kutoka hapa hadi hapa kwa nondo zote nne, nondo hii hapa, lakini nondo ile kule ya pale na kwa zote mpaka nondo ya hapa, tulikuwa tunaacha sentimita 40. Sasa tumeacha hii sentimita 40 ili kuweza kutafuta square ya chumba. Ili kuweza kutafuta square ya chumba. Kwa hiyo lengo la kuweka hizi nondo nne kama hizi zilivyoonekana na kuacha sentimita 40, lengo lilikuwa ni kutafuta nini? Kutafuta square ya chumba. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kitu kimoja. Utapima sentimita 40 kutoka ukutani, utaseti nondo ya kwanza, nondo ya pili, nondo ya tatu, nondo ya nne. Hiyo sentimita 40 utapima kama unavyoona. Hapa ni sentimita 40, ukipima kutoka huku, utapima kwa nondo ya nyingine tena kwa huku kutokea huku, ije ikupe sentimita ngapi? Ije ikupe sentimita 40. Utafanya hivyo kwa hii na kwa zingine zile kule zote. Baada ya kufanya hivyo, utatafuta diagonal. Diagonal maana yake utachukua hizi opposite, hizi kona opposite. Kwa mfano kama hii jinsi ambavyo ilivyo. Kule ziko mbili. Kwa hiyo utachukua hii, utachukua opposite yake itakuwa ni ile kule. Kama unavyoona ile kule. Ukichukua ile kule, opposite yake itakuwa ni hii ambayo inatoka huku inakuja huku, ndio itakuwa opposite yake. Kwa hiyo urefu utakaopima kutoka hapa kwenda kule inatakiwa ndio urefu ambao utakaopima kutokea hapa kwenda mpaka pale. Zikiwa sahihi, maana lazima hiyo chumba chako kitakuwa kiko square. Sasa kwa nini tunatengeneza hii square box? Hii square tunaitengeneza kwa lengo kuu moja tu. Sisi kwa mfano hapa tumeamua kwamba unene wa ukuta wetu wa plaster yetu iwe ni sentimita 2, ambao sentimita 2 ndio hii hapa. Itimize kama tulipima kutoka hapa mpaka hapa kwa kuna sentimita 40, tulipima kutoka hapa mpaka hapa pana sentimita ngapi? Pana sentimita 40. Maana lazima tukitoa hii sentimita 2 ya timanzi tutabakia tuna 38. Kwa hiyo tutafanya hivi katika hii setting out yote kuipata hiyo ngapi? Kuipata hiyo 30 na ngapi? 30 38. Baada ya kuwa tumefanya hivyo, tutafanya kwa kote. Ikitokea sehemu moja imetofautiana, lazima plaster yako haijafanyaje? Haijanyoka. Tuna seti kwa lengo kubwa moja tu. Hii itatusaidia kwenye kesi ya kwanza kwenye upigaji wa tiles, kwa sababu kama chumba kitakuwa square, kwa mafundi wanaopiga tiles wanaelewa kwenye kuseti kwenye kona pale waga inalazimisha mtu akate kipande pale kwenye kuseti, lakini kama itakuwa square, lazima unaweza kuanza na tiles nzima na itakupunguzia idadi ya vipande. Lakini haishi tu kwenye tiles. Inatoka kwenye tiles na moja kwa moja mpaka kwenye upande wa singboard. Upande wa singboard vile vile kama chumba kitakuwa square kitakupunguzia vipande, lakini vile vile katika upigaji wake itakufanyaje? Itakurahisishia. Sasa tunapoenda kuseti sisi tutaamua. Tumesema kwa mfano hapa, tumesema hii iwe na sentimita 2 kutoka hapa mpaka hapa na sentimita 2. Kwa sababu sisi tumefanya setting out ya hichi hapa, ili hii square hapa chini ilikuwa na 40, lazima tukitoa sentimita 2 hapa zitabakia 38. Kwa hiyo utapima kwenye hii point yako ya kwanza hapa, utatoa sentimita 2. Utapiga hii, utaweka mark hii hapa, utaipiga hii hapa. Utaondoka. Kwa mfano kama sisi tulienda kule mwisho wa ukuta kule, tukapiga nyingine, tukaweka mark. Kwa hiyo ile ya mwisho kule na hii hapa zote zitakuwa zina sentimita ngapi? Zitakuwa zina sentimita 2 2. Sasa baada ya kufanya hivi, kinachofuatia ni kwenda kutafuta level ya upande wa juu. Level ya upande wa juu, kutafuta timanzi ya juu, au yenyewe tutaitafuta kwa kutumia bridge. Ambapo bridge yenyewe ni kama hivi. Utapanda, utaweka kule bridge, utashusha hapa chini, then utaangalia kule inakaa katika distance ya ngapi. Kwa hiyo penyewe kwenye bridge utafanya kama hivi. Kwa upande wa bridge utaifanya kama hivi. Utachukua bridge yako kama hivi. Utachukua bridge yako. Utachukua bridge yako kama hivi. Kwa hiyo hiyo timanzi ya kwanza pale chini yenyewe ndio itakayokuwa inakupa nini? Itakuwa inakupa kipimo ya kuja kuweka timanzi ya juu huku chini. Kwa hiyo utakuwa unanyoosha.
Then utakuwa unafanyaje? Utakuwa unanyoosha kama hivi jinsi inavyoonekana hapa. Utafanya hivi. Kwa mimi nitaitatua shumu hii hapa isingekuwepo, maana lazima hii itashuka distance fulani mpaka hapa. Utakaponyooka utapiga hii huku ya juu kwa kutumia nini? Kwa kutumia bridge. Kwa hiyo ile ya chini itakuja kukupa setting ya jinsi ya kuset bridge ya juu. Kwa hiyo sasa ili gap la katikati hapo ndio utakuwa utajaza moto hapa kitakuja kufikia hapa. Asanteni.